Haya mtazamaji, basi tukiachana hayo, Jumatatu ijayo kutakuwa na mwenyekiti mpya wa tume ya Umoja wa Afrika AU ambayo ina mataifa 54. Hata hivyo, Morrocco inataka kujumuishwa katika wanachama wa AU na huenda kura yake ikawa na umuhimu katika kumchagua mwenyekiti mpya endapo itajumuishwa. Mwanahabari mtajika wa KTN News Duncan Khaemba anatuwasilisha ama anatuwakilisha huko Addis Ababa na amezungumza na waziri wa mambo ya nje ya Kenya Amina Mohamed ambaye anagombea nafasi hiyo kwa sasa.
Asante sana Kilobi. Hapa katika makao makuu ya AU ni pilikapilika za hapa na pale, mataifa wanachama yakipanga mikakati ya kuweza kujua ni nani atakayechaguliwa kuwa mwenyekiti mpya wa tume hiyo ya AU. Lakini kile ambacho kidogo kimezua hali ya mshikamshike ni baada ya taifa la Sahrawi kuzusha kwamba ufalme wa Morrocco haufai kujumuisha katika AU kwa sasa. Kumbuka kwamba Morrocco imetuma ombi rasmi na inataka vilevile ijumuishwe kuwa mwanachama kabla ya uchaguzi huo kufanywa. Kwa hivyo taharuki hapa ni kwamba huenda Morrocco ikaweza kuingia na kuongeza idadi kutoka mataifa 54 hadi 55, huenda kidogo ikavuruga mikakati ambayo baadhi ya mataifa imeweza kufanya kampeni, Kenya ikiwa mojawapo, na pengine huenda wasijue kura itaenda vipi, manake 54 za hapo awali tayari wamejipanga, wanajua ni nani kati ya wagombeaji hao watano ambao wataweza pengine kupigiwa kura. Kwa hivyo kuingia kwa Morrocco kidogo kutavuruga mambo yalivyo, lakini hata hivyo tumezungumza na waziri Amina Mohamed kumuuliza swali hilo na ameeleza azma yake bayana.
No, it's an issue that has to be discussed by the heads of state. And I think we should allow them the space to actually discuss it and agree a way forward on it.
Kwa upande wake Amina Mohamed amesema kwamba yuko tayari kwa kinyang'anyiro siku ya Jumatatu. Hata hivyo amesema kwamba kazi bado na itaendelea usiku kucha na hadi kesho.
Shaping up. We're still working very hard, trying to convince the member states of the African Union that we're ready to make a contribution as a country, and that it's probably the best time for us to make that contribution. We have considerable support. We have considerable support, but as you know, you need a two-thirds.
Naam, msema kweli ni siku ya Jumatatu uchaguzi huo utakapofanyika. Kutoka Addis Ababa nchini Ethiopia, jina langu ni Duncan Khaemba, kwako studio.